Basi tuna wageni au wapendwa tulikuwa pamoja nao Gikomba, miaka ya nenda rudi. Na ninashukuru sana leo ndio wanaenda kutupatia lishe ya neno la Bwana. Na tulikuwa nao Gikomba na hatimaye wakaja hapa tulipokuwa tukianza ujenzi, na wakawa pamoja nasi. Pengine mzee Joseph Mathu unaweza kuja na mama nione wangapi wanawajua, kwa maana mkikaa hapa hawajui. Njoni, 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 njoni tu hapa. Tuwashangilie kwa makofi, tuwashangilie kwa makofi. Wale watu wetu wa zama zile, mnaweza kumbuka hawa? Wangapi? Naona mama Wambogo, naona, asante. Mnaweza kuwakumbuka. Tulikuwa nao hapa na wamekuwa na mambo mengi sana, na Mungu akawaongoza wakaenda mpaka Ndumberi, na Ndumberi ndio wako. Na Joseph na mama, ningependa mujue kanisa la Ndumberi ilianzishwa na kanisa hii. Amen. Kanisa hili ndio ilienda Ndumberi. Ndumberi unapita Kiambu kidogo unaingia pale. Ndumberi ndio wako, na Mungu aliwaita kwa kazi kubwa mahali pale. Kumekuwa na tumambo tumambo, lakini Bwana amewasimamisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wao ndio watatupatia lishe ya neno, na tuna binti hapa alikuwa ni kabebi, lakini sasa nasikia ametuletea wajukuu kadhaa, na nashukuru sana. Kwa hivyo tuwakaribisheni wapendwa hawa. Amen, amen. Anaitwa ndugu wetu Joseph Mathu. Joseph Mathu, na tuna Masi, Mama Masi Mathu. Na hawa ni wapendwa ambao ninataka niwaambie, wachungaji wengine wanachukiwa, lakini kuna washirika wachache wanajua shida ya wachungaji. Kipindi kile nilikuwa sina hata gari, na hao walikuwa na magari, na walisimama pamoja nami Gikomba. Na ninaposema hivyo ninaelewa, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya jamii hii. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu aonekanie. Pamoja na yale yote mmepitia, Mungu bado ni Mungu na anaweza kuwahifadhi. Karibuni sana, mtupatie lishe ya neno la Bwana. Leo ni leo. Simama, utasema kidogo, sema kidogo, wasamilia watu kidogo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Situshangilie Yesu na makofi mazuri, makofi mazuri mazuri. Ndio, ni jambo iliyo bora namna gani kurejea nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hakika ni siku nzuri, siku ya leo, siku njema Bwana ameifanya ili tukaweze kusanyika, tukashangilie, tukamtukuze, tukamuinue, sababu ametutendea mambo mengi na makuu. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu sana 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 sababu ya bishop wetu. Ni kwa kweli tumetoka mbali. Tumetoka mbali na sababu ya neema ya Bwana ametusaidia tukaweza kufika mahali tumefika. Na mke ambaye yuko mahali hapa atajisema majina yake, alafu pia ningependa nao pia wakuje ili kila mmoja aweze kujitaja na itakuwa ni ya baraka.
Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Mercy Mathu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimemuona akiwa pamoja nami tangu wakati nilitoka hapa mpaka wakati huu, nimeona Mungu akiwa pamoja nami. Bwana wetu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu aliniokoa kwa sababu ya kusudi fulani. Kwa sababu wakati nilikuwa mtu wa dunia, sikuwa najua kuokoka ni nini. Bwana wetu asifiwe. Na ndio napenda Mrs. Randa sana na Pastor Randa. Nilimwacha akiwa pastor lakini ni bishop. Bwana wetu asifiwe. Walinishikilia. Bwana wetu asifiwe. Wakuchoka na mimi. Hata Mama Ruth hakuchoka na mimi, hakunisukuma. Bwana wetu asifiwe. Nilikuwa natoka naenda kwa bishop, namwambia maneno, namwambia anasikiza. Bwana wetu asifiwe. Ananiambia mama, Mungu anaweza yote. Bwana wetu asifiwe. Hiyo neno ndio nimeshikilia mpaka saa hii. Mungu anaweza yote. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu ukienda kwa wengine wanakuambia maneno ingine haieleweki. Bwana wetu asifiwe. Na kwa sababu nilianguka kwa mchungaji ambaye anajua Mungu, hata saa hii niko mahali pale Ndumberi siwezi tingizika. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu ninajua Mungu wangu ni Mungu ana uwezo, ni Mungu ako na nguvu. Bwana wetu asifiwe. Ni tuko mahali pale na tunahubiri Injili. Bwana wetu asifiwe. Kama kuna mchungaji napenda ni Bishop Randa na Mama Ruth. Tulikuwa tunapendana sana. Nilikuwa naenda mpaka kwao huko Buruburu. Naenda asubuhi, ni vile mambo ilikuwa imenisonga. Nauliza Mama Ruth, wapi pastor? Ako huku. Tunaongea na pastor, ananisikiza, tunaomba. Bwana wetu asifiwe. Lakini wakati Bishop Randa alikuwa anatuambia chimba neno. Neno ndio msingi wa kweli na neno ndio msema kweli. Bwana wetu asifiwe. Wakati umesikia umesukumwa na maneno sana, ukisoma neno la Mungu kuna Psalms ya kukufariji, kuna neno ya kukutia nguvu. Ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu ndio kweli. Bwana wetu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nilianguka kwenye mikono mizuri. Namwambia mfurahie Mungu kwa sababu wachai wapendo, nimwambie kuona mama mzuri na baba mzuri ni baraka. Bwana wetu asifiwe. Unasukuma unaenda mpaka huko. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu upendo ule walinipenda naye bado uko kwa ndani yangu. Bwana wetu asifiwe. Na mimi ndio niliokoka, hawa wote ni watoto wangu. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Nashukuru Mungu kwa sababu nimedumisha wokovu. Tumepitia kwenye janga, lakini Mungu wetu hajabadilika. Anatupitisha. Bwana wetu asifiwe. Na hata ile imesimama kama mlima wa Mount Kenya itatoweka in the name of Jesus, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu ana uwezo na nguvu. Mungu awabariki.
Praise God. Mungu asifiwe. Kwa majina naitwa Sheila Mute. Mute ndio huyu. Together we are blessed with two children, two boys, 10 years and 7 years. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa on such a day. The last time nilikuwa hapa I was a baby, but I thank God that I'm able to come back here with my dad, my mom and my husband. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Tyrus Muti Kariuki na tumefurahi sana kuja kushiriki kwa baba yetu Bishop Randa na mama. Tumefurahi sana kuwapata na tunaangalia mbele tusikie venye kutaenda leo. Asanteni.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio familia yangu, na kuna vijana watatu ambao hayuko. Kuna mule mkubwa anaitwa Joyfrey, watatu anaitwa Gabriel, wa mwisho anaitwa Joshua. Na tunashukuru Mungu sana sababu ya umbali huo ametufikisha. Bwana asifiwe sana. Hakika yale mama amesema, kama sio Bwana, ni kama Israeli aliposema, kama Bwana hangekuwa upande wangu ningelimezwa nikiwa hai. Lakini Bwana ametupigania, Bwana ametudumisha na tumetokea tukiwa ni washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, Bishop, nimetumwa salamu na bishop wetu, nilimweleza nitakuja, ulinipa mwaliko kwenda kuja kuhubiri, na pia pastor wetu Pastor Ng'ang'a ameniambia niwasalimie wote, mmezipokea baraka. Amen. Amenituma salamu hiyo nizilete. Hivi ninafurahi sana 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 sababu tulipokuwa mahali hapa tulikuwa tunasoma, kanisa lilikuwa mahali hapa hivi, na hizi pila zilikuwa ama ukuta ule ulikuwa umepita ndani ya kanisa. Na leo ni kama Bwana alikuwa amenipa ujumbe ambao unazungumzia kuhusu jengo. Jengo. Na wakati wote tunapozungumza kuhusu jengo, ina maana ukitokea ama kama jinsi vile Bishop alikuja na maono ya kujenga kanisa na kanisa nzuri na jengo iliyo nzuri.
Jambo la kwanza lile linahusiana na kuhusu jengo, inahusisha mambo matatu: ule ambaye ni mjenzi na yule ambaye na jengo lile lenyewe ambalo unalijenga, na pia yule ambaye anakushauri kwa jinsi utakavyojenga lile jengo. Bwana asifiwe sana. Na kama vile maandiko yanasema, hata sisi, mimi na wewe, tu wajenzi. Bwana asifiwe, maana tuwatenda kazi pamoja na Kristo. Ningetaka tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 6. Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari huo kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Na kabla hatujasoma, ningemuomba tu Bishop atuombee, aombee neno ili tuendelee kama tuko sawa sawa.
Asante. Hebu na tuombe. Mungu Baba, tunakusujudu, tunalihimidi jina lako, wastahili sifa. Tazama mjoli wako ambao Bwana leo umemwandaa kwa ajili yetu, anapoenda kutupatia lishe ya neno lako liweze kuwa halisi katika mioyoni mwetu, na Bwana ilete mazao ambayo yanafaa katika ufalme wako na utukufu iweze kukurudia wewe. Mbariki, muonekanie, nasi andaa mioyo yetu. Kwa jina kuu na jina safi la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen, amen. Bwana akubariki sana Pastor. Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 hadi mstari wa 16, na nitasoma. Na hii inazungumzia kuhusu Solomoni akajenga hekalu, hekalu lile ambao baba yake hangeweza kulijenga sababu alikuwa amepiga vita nyingi, na Mungu akamwambia sio atakayemjengea hekalu bali ni mtoto yake. Nitasoma. Kwa habari ya hekalu hii unalojenga, kama ukifuata amri zangu, ukatunza masharti yangu na kushika maagizo yangu yote na kuyatii, kwa kupitia wewe nitatimiza ahadi niliyomwahidi Daudi baba yako. Nami nitakaa miongoni mwa Waisraeli, nami sitaacha watu wangu Israeli. Basi Solomoni akajenga hekalu na kulikamilisha. Mstari wa 15, akazifunika kuta zake na ndani kwa mbao mielezi, akazipigilia ukutani kuanzia sakafuni mwa hekalu hadi kwa ndani ya kufunika sakafu ya hekalu kwa mbao za mesonobari. Akagawa dhiraa 20 na sehemu ya nyuma ya hekalu kwa mbao za mielezi kuanzia kwenye sakafu hadi darini, ili sakafu sehemu ya ndani ya patakatifu, yani patakatifu pa patakatifu. Bwana asifiwe sana. Wakati Daudi alipokuwa na kusudi ama alipowaza kulijenga hekalu la Bwana, Mungu alimwambia hataweza kulijenga hekalu, hata ingawa Daudi wakati ule alikuwa ako katika pumziko, ana amani kutokana na maadui yake. Na maandiko yanasema Daudi alikuwa amepiga vita nyingi, kwa hivyo sio yeye, Mungu hakutaka Daudi alijenge hekalu, alitaka mtoto wake Solomoni alijenge hekalu. Neno la Mungu linatuambia kwa habari ya kulijenga hekalu la Bwana, kuna mambo ama maagizo yanayostahili kufuatwa, kama vile tunavyojenga nyumba, na kila mmoja amewahi kujenga nyumba, na hata kama hujawahi kujenga utakuja kuijenga kwa wakati moja. Bwana asifiwe sana. Na lile nyumba ambalo linajengwa lazima liwe katika mawazo yako na unalijenga kwa ajili ya kusudi gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Solomoni Akawa ndiye ataijengea Mungu hekalu, na hekalu hii itakuwa imetengwa kwa ajili ya Mungu, itengwa kwa ajili ya watu wa Israeli, mahali ambayo watakuwa wanakutana kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kumshukuru Mungu, kwenda kunyenyekea mbele za Bwana na Mungu aweze kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiyo mstari wa huyo tumesoma wa kwanza wa 12, kuna namna neno la Bwana linasema kama unataka kujenga hekalu langu, kuna njia utakayefuata. Maagizo na maagizo, na maana, ina maana kwamba ni utaratibu ule Mungu ama mpangilio wa Mungu anayetaka aufuate ili aweze kulijenga hekalu lake mahali Mungu atakayeweza kudumu. Mahali neno, maana neno la Bwana limetuambia patakuwa na mahali patakatifu pa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Na sababu mimi na wewe tuwajenzi, tulipookoka, tuliposikia habari ya ufalme kwamba Mungu akapenda dunia akatuma Kristo Yesu mwana kondoo afe kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na neno la Mungu nasema imani huja na kusikia na kusikia neno la Mungu, nao moyo sababu umeamini unaweza unashuhudia yale umeamini. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mahali pale ndio jengo lako na jengo langu linaanza. Na jengo hili hautaliweza kulijenga pasipo kumhusisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu ya kale yamepita, tazama yako mapya, na nimefanyika kiumbe kingine kipya ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na mimi peke yangu sitaliweza. Kwa hivyo inanibidi, inanilazimu nimhusishe Mungu, niweze kufanyika hekalu na hekalu takatifu, mahali Mungu atakayepata mahali pa kuishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwangu mimi mwenyewe nisipomhusisha Mungu, sisi wote wenyewe kama hatutaweza kumhusisha Mungu ili tuweze ama Mungu aweze kulijenga hekalu ambalo analitaka yeye mwenyewe, sababu tayari sio sisi tena, bali ni Kristo aliye ndani yetu, apate mahali pa kukaa, apate mahali pa kudumu, apate kuinua maisha yetu, sababu mimi na wewe tumeitwa na tumeitwa uzima. Hiyo ni ahadi ya uzima wa milele, na pasipo kufuatilia maagizo na sheria ya Bwana hatutaweza kulijenga hekalu Bwana ambalo analitaka tulijenge. Bwana atukuzwe sana. Tukiangalia kitabu cha Methali 127 mstari wa kwanza. Zaburi 127 mstari wa kwanza inazungumzia kuhusu Bwana asipolijenga nyumba wajenzi wanafanya kazi ya bure. Zaburi 127 inasema Bwana asipojenga nyumba wajengao hufanya kazi bure. Bwana asifiwe sana. Ina maana kwamba ninapoendelea kufanya kazi ya Mungu ama mimi mwenyewe, sababu mimi sasa mimi ndiye makao ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Maana hakuna jambo tunaloweza kulifanya pasipokuwa na usaidizi wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Nyumba hii ya hekalu la Mungu ambaye ni moyo wangu, ni mimi na wewe, mioyo yetu, hatutaliweza kulijenga vyema kama hatutaweza kumhusisha Mungu. Ndiposa maandiko yanasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na kuna vitu mingi tumeona nyumba zinajengwa aina nyingi. Kuna nyumba zinajengwa za majani, kuna nyumba zinajengwa za mabao, kuna nyumba zinajengwa za mawe, kama nyumba kama hii ambayo imeletea Mungu tukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inatubidi, inanibidi mimi na wewe, kitu cha kwanza tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu ni nini? Sababu Mungu anakusudia kulijenga hekalu ndani yangu, ikiwa ndio makao atakapokaa, ili aweze kukuongoza katika njia zake, aweze kukushauri, aweze kukuelekeza, aweze kufundisha mambo yale ambaye atafanya utokee mahali Bwana amekusudia mimi na wewe tuwe mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni tujue kwamba Mungu anaendelea kulijenga hekalu na ni lazima tuwe tayari hekalu hii tuwe tayari lijengwe na lijengwe sawasawa na vile Mungu amekusudia kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Mungu ametuita kuwa na kusudi. Ametuitia uzima, uzima ulio ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hekalu la Bwana ni mahali Bwana atakapokaa, na mahali Mungu anapokaa ama anapenda kukaa ni mahali ambapo ni patakatifu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana tunakutana naye kila siku. Kuna sehemu nyingi sana tunaenda, unapata mara wakati mwingine unajikuta umefanya, umetenda ama umezungumza kitu ambao hakifai na ama hakiwezi kufanya lile hekalu Mungu anakusudia liweze kujengeka ilivyo vyema. Kwa hivyo ni Bwana tusaidie sana, hasa siku hizi tuko nazo. Kuna mambo mengi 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 sana inatokea na hatujui ni kitu gani kinaweza kikatokea. Bwana asifiwe sana. Sisi ni kukaa na kusimama imara tukijua kwamba kuna Mungu. Mungu ametuita na ametuita kwa kusudi jema ili tuweze kukua na Kristo mahali alipo katika ufalme wa Mungu. Lakini hatutaweza kukua mahali pale. Ukikumbuka wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, maandiko yanasema wengi wetu ama wengi wao hawakuweza kumfurahisha Bwana, sababu hawakuweza kufuata ama kutii yale Bwana anawaagiza, hata ingawa waliona mambo Bwana aliweza kutenda pale Misri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ombi langu sana, sababu Mungu ametuitia uzima na uzima ulio ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu, na pasipokuwa na kuwa na utakatifu, Bwana asifiwe sana, hatutaweza kumuona Mungu. Lakini neema ya Bwana imetutosha, neema ya Bwana inatusaidia tukae sasa na mapenzi ya Mungu na tutafute uso wa Bwana, na Mungu atupe nguvu kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu ili tuweze kutenda na kufanya yaliyo mapenzi yake, na tujue kwamba hatutaliweza kulijenga hekalu la Mungu kama hatuna neno la Bwana. Ukisoma kitabu hii Biblia kutoka Genesis to Revelation, hiyo ni neno la Mungu, na neno la Mungu halitaweza kumrudia kabla hajatimiza jinsi lilivyosema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mimi na wewe tukubali kwanza kwamba tumefanyika wana wa Mungu, sio watu wale tena wa zamani. Ya kale yamepita na yamekuwa ni mapya. Sasa ni kwenda na mwenendo na kwenda sasa na Mungu, ili jengo Bwana analolijenga kwa ajili ya kufunuliwa kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu, tuwe tumeandalika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi kidogo. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ingine iko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 mstari ule wa 20 hapo kuanzia 24. Mathayo 7 hapo mstari kuanzia wa 24, na inazungumzia kuhusu wajenzi wawili. Kuna mmoja anajenga kwa hekima. Bwana asifiwe sana. Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa 24 hadi mstari wa 27, na nitasoma na inazungumza kuhusu msikiaji na mtendaji. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi unapata tunasikiza sana, tunasikia sana, lakini kutenda inakuwa ni hafifu sana. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu leo hii linatuzungumzia kuhusu msikiaji na mtendaji. Nitasoma. Kwa hiyo kila mtu asikie haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukapiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Mstari wa 26, kwa kila anayesikia haya maneno yangu wala asitende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma, ukapiga hiyo nyumba, naye ikaanguka kwa kishindo kubwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni neno la Mungu inazungumzia kuhusu msikiaji na mtendaji, mtu ambaye anayesikia maneno ya Bwana. Kwa hivyo wakati wowote ule Ni vyema, ni vizuri kuwa katika chini ya miguu ya Bwana, kusikiliza ushauri wa Bwana, kulisikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa yule ambaye anayesikiza neno la Mungu na kulitekeleza anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Wakati mafuriko kama sasa, kuna mafuriko kila mahali. Mvua si tumeona vile imebomoa manyumba, imebeba magari. Neno la Mungu linazungumzia kitu kama kile. Sasa huyu ambaye ni mjenzi, mjenzi ambaye ana busara, anayesikiliza neno la Bwana, anayelitekeleza ama kulitendea jinsi lilivyomwambia, analitendea sawasawa na vile neno limesema. Anafananishwa na mjenzi ambaye ana hekima, amejenga nyumba yake vizuri, imani yake imemarika kwa Bwana, na yeye hajihusishi na mambo ambaye hawezi ikamletea Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Ikiwa wakati wote yako peke yake, ikiwa ni usiku, ikiwa ni wakati wowote ule, kwa kinywa chake ni sifa tu anazitoa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata majirani na madugu na mahali ambao wanapofanya kazi, wakati wowote wa ule watu wanaonyeshana fulani sio kama wale wengine. Bwana asifiwe sana. Tuwe ni kama barua ama tufanyike barua zinasomeka wakati wowote ule. Sasa yule ambaye anayetekeleza neno la Mungu anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambaye mafuriko yakitokea kama mvua jinsi hivyo imenyesha sasa mkuu kubwa hivyo, mafuriko hayo yatapiga ile nyumba, lakini sababu msingi umejengwa juu ya mwamba, msingi ule uko katika kina. Kwa hivyo nguzo kama hizi sio kusema kwamba vile tunaziona imewekelewa tu, imechimbiwa chini kiwango kwamba hata upepo ikija ivume namna gani haitaweza kufanya hii nyumba jambo lolote lile. Bwana asifiwe sana. Na ndio mara nyingi tunaona mafuriko ikitokea, nyumba zingine zinaenda na maji, zingine zinaenda na upepo, lakini nyingine zinabaki kwa imesimama imara. Maana nini? Imejengwa vyema. Msingi wake umesimama bora. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuimarike ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Hata kama kuna shida, kuna matatizo, shida ni nyingi, na shida zinapotokea ni za kunipa nguvu, ni za kunisaidia niweze kushikilia kwa Bwana, imani yangu izidi kuimarika kwa Bwana, nikiwa na matumaini, nikiwa na imani kwamba Mungu yuko pamoja nami, hata ingawa ninapitia haya. Kwa wakati wa Bwana ikifika, atakuja kunibariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani kwa Mungu ni imani kwa Bwana, sababu watu wengine wanaweka imani kwa mambo mengine ama matumaini kwa vitu zingine. Unakuta mtu anatumaini kile alicho nacho. Unaweza ukatumaini ndugu, unaweza ukatumaini dada, unaweza ukatumaini mama, unaweza ukatumaini wa mtoto. Hata unaweza ukatumaini ka shilingi uko naye kwa mahali unajua umeweka. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana ni zaidi ya ile, ni zaidi ya ile, sababu chochote ulicho nacho, ikiwa unaye, ukiwa hauna chochote ama vile ulivyo, wewe ni wa Bwana na umetoka kwa Bwana na kile uko nacho umepewa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anataka moyo. Hakuna kitu kingine anahitaji kutoka kwako, anataka moyo wako. Na ndipo maandiko anasema mpende Bwana na moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tunapomtegemea Mungu, tunapomtumaini Mungu, hakuna jambo itakuwa ni ngumu kwako ama ni ngumu kwangu. Utakuta ishara na maajabu na miujiza zitaandamana na maisha yako, sababu Bwana tayari umekubali apate na nafasi ndani ya moyo wako, akuongoze, akuelekeze, akushauri na akufundishe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tufanyike mjenzi aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambaye mafuriko ilipotokea haitafanya nini? Haitaweza kuipiga, haitaweza kuanguka. Lakini pia kuna mfano mwingine wa mtu ambaye aliyesikia lile neno. Aliposikia lile neno lakini akaenda kakaa na kalala. Bwana asifiwe. Anafananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba juu ya mchanga. Maana lile neno alipolisikia, alipolipokea, hakuweza kulichunguza, hakuweza kulitafakari, hakuweza kulitendea jinsi linavyosema. Alienda kulala na likarudi akasahau. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kama nimejenga jengo hiyo, nimesikia neno la Mungu, ninafananishwa na mtu ambaye amejenga mjengo Juu ya mchanga. Bwana asifiwe sana. Na tunajua kwamba mchanga wakati mvua inakuja inasombwa tu na inapelekwa mbali sana. Ni Bwana tusaidie sana, tusimame imara tukijua kwamba tuna Mungu anatupenda, kuna Mungu mwanzilishi wa imani yetu, kuna Mungu ako upande wetu, kuna Mungu hata mambo ni mazito namna gani, kuna Mungu ambaye ni mtetezi. Hatuna mtu wa kututetea katika dunia hii, maana mtu hawezi akakutetea. Watu wa Mungu ni kutiana nguvu tunaposhiriki mahali hapa kama siku ya Jumapili mbele ya Bwana, tukiwa na mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linapotoka, nikiwa nimekuja kama moyo wangu umeinama, nikiwa nimekuja kama najihisi kwamba ni kama ni mgonjwa, nikiwa ninakuja kama moyo nimeghadhafika, nimekasirika, neno la Mungu linapokuja linaweza kuniinua tena na Bwana anapata kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumpenda Bwana na vyote tulivyo navyo, na ya pili ni kutafuta ushauri unaopatikana kupitia neno la Mungu, sababu hatutaliweza. Na vita zile ambaye wateule wanapigana nazo ni vita ambazo maandiko yanasema ni za kiroho, na pasipokuwa na uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana, mara nyingi utakuta kwamba umepoteza hizo vita. Kwa hivyo ni Bwana atusaidie sana, tujue kwamba tuna Mungu na Mungu anataka kuwa na makao makuu, makao ya Roho Mtakatifu wa Bwana, sababu ndiye mshauri wetu na mwalimu wetu ndani ya mioyo yetu. Ili neno lake likiwa ndani yetu litakuwa ni taa na mwangaza katika mapito yetu yote, na mambo yote tutakuwa tukifanya na kutenda yatamletea Mungu sifa na shukrani zote zitaweza kumrudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wajenzi walio na hekima ambaye wanaendelea kujenga mjengo juu ya mwamba imara, na mwamba hii ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye tukiweka mjengo wetu pale kwa imani, kumtumainia na kumtegemea, hatutaweza kutikizwa na pepo hata zikivuma kiwango gani. Tutakuwa tumesimama imara, maana tunajua tuna yule ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu, tuna yule ambaye ni mtetezi wetu, tuna yule ambaye ni nguvu yetu, tuna yule ambaye tunakimbia kwake na tunapata kuokolewa. Watu wengi hawana mahali pa kukimbia wakati shida zimetokea. Bwana asifiwe sana. Watu wengi, na ni wengi wale ambao hawajamjua Mungu, wale ambao hawana ushirika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi na wewe, shida inapotokea, tuna mahali pa kukimbia, kuna mahali pa kupeleka shida zetu. Haleluya. Wafilipi 4:6 inasemaje? Tusiwe na hofu yoyote na tusighadhabike kwa jambo lolote lile, bali yote tuyakabidhi kwa Bwana. Tubaki tukimshukuru, tubaki tukimwambia ni nani aliye kama wewe. Wewe tu umeinuliwa juu sana, Bwana mabwana na Mungu uliyeinuliwa, hakuna aliye kama wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa amenena mahali fulani akasema, na alikuwa anazungumzia kuhusu muujiza. Muujiza unanenwa na mtu ambaye ametendewa muujiza. Ikiwa mimi sijai kukutana na muujiza, ina maana siwezi kuelezea vizuri kuhusu muujiza. Muujiza ni yule mtu amekutana ama amekuwa katika hali ngumu, mambo yamemsonga, yamemsukuma, yamemfinya, na akakaa akiwa ametulia na kumgoja Bwana na kumwamini Bwana na kumtumainia Bwana, na mara tu muujiza unatokea. Maana neno la Mungu linatuambia nazo ishara na maajabu zinaandamana na wale ambaye wanamwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yule ambaye ametendewa ama amekuwa katika hali, na katika hali hiyo Mungu amtembelee, yale alivyokuwa asubuhi sio vile alivyo saa hii, hakika huyu atakuwa na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Atakuwa na ushuhuda wa kushuhudia yale Mungu ama kile Bwana ametutendea. Na huyo mtu hata ukijaribu kumnyamazisha hataweza, sababu ameuona mkono wa Mungu. Mungu amemuinua, Mungu amemtoa katika matope ama katika shimo la kuzama. Mungu amembadilishia hali. Mtu alikuwa ni mgonjwa, ako ICU kwa siku kadhaa, wiki kadhaa, lakini sasa Bwana amemtoa. Alikuwa mahali pale akinukia kifo. Bwana asifiwe sana. ICU sio mahali pa kufurahia, ni mtu hujipataga tu. Lakini huyo mtu anaposhuhudia, mimi ambaye sijakuwa katika hali, ni vigumu sana kuelewa ni jambo gani naongea. Haleluya. Kwa hivyo kutendewa na Mungu Hautaweza kunyamaza. Lakini Bwana kama hajanitendea, nitakuwa tu ninaamini. Lakini yule ambaye ametendewa muujiza na Mungu, ina maana anaongea kile Bwana amemfanyia akiwa na ujasiri, kwa kujua kwamba huu sio mkono wa mtu, hii si tendo ya mtu, lakini ni Bwana amefanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, atufanyie mioyo mipya, mioyo ya kunyenyekea na kuvunjika na roho za kubondeka mbele za Mungu, ili Mungu atuunde, atufanye jinsi inavyompendeza, ili atuinue katika kiwango tulicho hadi kiwango kingine, na ni kiwango cha imani, sababu mwenye haki anaishi kwa imani na imani kwa Mungu, sio kwa jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru Mungu sana sababu hata mambo ikitokea namna gani, maana kuna wakati unajipata uko na kile kitu ungefikiri uko na unahitaji, lakini mara tu unakuta hauko na hizo vitu ambayo unafikiria uko nazo. Bwana asifiwe sana. Unabaki peke yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu huwa anakubalisha mambo mengine ya kukutane na wewe ili ujue kwamba kuna Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ako pamoja nasi na Mungu anatupenda. Tunapoendelea kulijenga hili hekalu lake ambayo ni hekalu takatifu, ni tumuhusishe Mungu awe ndiye mshauri wetu, awe ndiye anayetuongoza, awe ndiye anayetufundisha na kutuambia jinsi inavyostahili kujenga na jinsi inavyostahili kuweka chuma mahali fulani. Chuma ile imejengwa kule juu, sio ile chuma imewekwa katika nguzo, mahali bao imewekwa, mahali mawe imewekwa, kila kitu kinaingia mahali yake. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu linatuelezea wakati tuko nje. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5, kuna mambo mengi yamenakiliwa mahali pale ambaye yanaweza yakafanya jengo la Bwana lisiweze kujengeka. Sababu wakati mwingine tusipokuwa tunawaza sana neno la Mungu, utajipata kwamba ni kama umehepa kidogo neno la Mungu. Unapotoka katika njia za Bwana, ina maana kwamba umetoka kidogo, lakini inabidi urudi ndio uweze kulifanya jengo liwe likamilike jinsi linavyostahili. Sababu neno limetuambia Solomoni alijenga hekalu na likawa limekamilika. Bwana asifiwe sana. Nami na wewe tunaendelea kulijenga na tunajenga hekalu hii kupitia neno la Mungu liweze kukamilika, na litakapokamilika ni wakati Kristo Yesu mwana wa Mungu atakapofunuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitabu pia katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 28, 24. Luka 14 mstari wa 28. 28, 24, sorry, ni Luka 14, sorry, 24 mstari wa 28 hadi 30. 14. Luka. Nitasoma Luka 14 mstari wa 28 hadi 30. Nasema, ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha? La sivyo, akiisha kuweka msingi naye akiwa hana uwezo wa kuikamilisha, wote waionao wataanza kumudhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hawezi kukamilisha. Bwana asifiwe sana. Gharama ya kuwa na mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana mimi na wewe leo wanafunzi wa Kristo Yesu mwana wa Mungu, na lazima tuyafuate maagizo ya Bwana, sababu leo hii Bwana anatunenea na anatunenea kwa njia nyingi, anaweza akakunenea kwa namna nyingi sana. Kwa hivyo maandiko yanasema kama mtu ama ni mtu gani anayekaa chini na kuwaza kulijenga jengo na asijue kwamba kama ana fedha ama ana kile ambaye kinahitajika kulijenga lile jengo ili liweze kukamilika. Lazima upige mahesabu vizuri. Jengo hili inatakana kitu fulani, inatakana kitu fulani. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Ili jengo liweze kukamilika, mimi na wewe tulipoingia ndani ya Kristo Yesu, na ni kwa kupitia imani, hatuna kingine tena tulibakisha kule nyuma, ila tu ni kumtazama Kristo, maana Kristo Yesu ndiye ameangikwa pale juu ya mti. Maandiko akasema dhambi zako na dhambi zangu, dhambi za dunia ambazo zimetuletea shida na matatizo na laana nyingi, yeye amesulubisha pale msalabani. Na laana zile tulikuwa tunalaniwa nazo mimi na wewe wakati tulikuwa tujaokoka. Bwana asifiwe sana. Amelaaniwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tuweze kufunguliwa, tuwe tuko huru ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na kabla hajakata roho akasema yote yamekwisha. Bwana asifiwe sana. Yote yamekwisha. Kwa hivyo ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu, sisi tulio ndani tumeokoka, ya kale yamepita na yanafanyika mapya, maana Kristo Yesu aliyashinda yote, na leo tuko huru. Tuko huru ndani ya Kristo Yesu na kukaa chini ya miguu yake, kumsikiliza na kufuata na kutenda aliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo inabidi mimi na wewe tupige hesabu vizuri. Maana ukipiga hesabu vizuri ya kuweza kuchukua msalaba wako wa kufua wa kusulubiwa, kuna utaratibu wake. Kuna mambo utapoteza na kuna mambo utayapokea. Bwana asifiwe sana. Heri mimi nipoteze yaliyo ya dunia, maana haina faida kwangu tena, lakini nipokee yale ambaye ataweza kunisaidia na kunidumisha katika neema yako yangu ya Bwana, nikikaza mwendo kumtazama Kristo Yesu aliye mwanzilishi wa imani ndani yangu, ili niweze kufika mahali amekusudia mimi niwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana tutenganishe sana na mambo ya dunia hii. Dunia ni nzuri na inaonekana ni nzuri, lakini katika dunia hii ndio huku Mungu anatuokoa. Tumpe Mungu kipaumbele kwa mambo yote. Baraka ni nzuri na ni njema na inatusaidia kukaa maisha mazuri, lakini kama kuna jambo ambalo sio la kusahau, tusije tukasahau kwamba sisi ni wapita njia. Bwana asifiwe sana. Pasiwe kuna kitu kinaweza kukuzuia ukaangalia nyuma. Hujui unaweza kuwekewa mtego na ule ambaye anayelete mitihani akuwekee mtego kwa muda tu kidogo, kuangalia nyuma ushindwe ni kurudi mbele, kuangalia mbele tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Tuwe ni watu ambaye wako thabiti katika neno la Mungu, na bishop wetu amekuwa ametufundisha tangu miaka hiyo tulipokuwa pale Gikomba, tukakuja mahali hapa, na mama amesema yeye na bishop, mimi ni mtoto wao. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakati ule na nashukuru Mungu sana sababu ya kunipa mke mzuri, maana alikaa kuomba. Mungu hutenda jameni. Aliomba kwa miaka 4, kila saa na kila wakati anakimbia kwa mchungaji. Wakishikana mkono mahali pale, mtumishi wa Bwana anamwambia, wacha Bwana atatenda kazi. Huyo ndugu Mungu tu atamuokoa. Yetu tu ni kumuombea na atakuja hapa kushuhudia yale Bwana amefanya nini. Nani angeweza kujua? Mimi ningeweza kuwaza, yeye angeweza kuwaza kama ningeweza kusimama mahali kama hapa nikaweza kunena neno la Bwana. Lakini Mungu ametenda, sababu yeye ni mwaminifu, na wokovu ni wokovu wetu pamoja na nyumba yetu. Hata ingawa kuna ndugu, kuna dada, kuna mtoto, lakini unaona ni kama kwamba anakaa hako katika njia za Bwana. Yako na mimi ni kumuombea na kuombea wale, ili Bwana aweze kuwarehemu, aweze kuwahurumia, sababu neema ya Bwana ni mpya kila asubuhi. Upendo wa Bwana hauna kikomo. Upendo kwa wale ambao wamepotea ni upendo. Mungu amempenda mwanadamu alipotea kwenye dhambi, na sababu upendo wa maajabu alitoa Kristo ili afe ule ambaye amepotelea. Haijalishi umetenda nini ama umezama kiwango gani, neno la Mungu lina nguvu la kuweza kukutoa mahali ambayo umezama na kumleta mahali Bwana anataka awe. Kwa hivyo yetu ni kuwaombea. Kwa hivyo tuwe watu ambaye wanajua kwamba kuna Mungu, na kama tumezidi kuwa, maana hata mahali tumefika ni Mungu ametusaidia na kutuwezesha, na tukijua kwamba pasipo kumuhusisha Mungu katika ujenzi na katika kukaa kulingana na vile Bwana anataka, hatutaweza kuwa ni washindi, tutaweza kuwa tumeshindwa, na itakuwa pengine Na hatutapoteza kwa imani. Hebu tusome Hebrews 11 mstari wa 10. Waibrania 11 mstari wa 10. Bwana asifiwe sana. Tushangilie Yesu na makofi mazuri. Makofi mazuri. Waibrania 11. 11 mstari wa 10 nasema Hebrews 11 verse 10. Kwa maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi wa kudumu, ambaye mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Nani huyo? Ni Abrahamu. Abrahamu baba yetu wa imani amekuwa akiutazamia mji mwenye kuujenga na msingi wake wa kudumu, ambao mwenye kuubuni ni yeye, ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mji tunaoutazamia tutaingia kwa imani, ikiwa tutakubalia Mungu tukae katika imani. Ibrahimu tunajua ni baba yetu wa imani, aliambiwa atoke kwa watu wao mpaka aende mahali Mungu atakayemuonyesha. Bwana asifiwe sana. Kuna mji ambaye Bwana anataka tuingie na msingi wake, na yeye aliye design ya huyo mji ni Mungu mwenyewe. Na huo mji umedesigniwa, umebuniwa na msingi wake hautaweza kutingizika, sababu ni Bwana amefanya nini? Ameubuni. Na ameubuni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya sisi wote tuweze kuwa mahali pale. Kwa hivyo tusifadhaike na lolote ambalo unaweza kukutana naye, na inafanya uonekana ni kama kwamba Bwana amekuondokea, ni kama mambo yanafanyikia watu wengine, ni kama Mungu alienda safari. Bwana asifiwe sana. Mungu hajawahi kwenda safari na hataenda. Haleluya. Ni imani inakuwa wakati mwingine imepungukiwa. Na hapo sasa wakati unaona ni kama kwamba Bwana ameenda, unastahili uombe sana, sababu hapo shetani anaweza kukunenea na njia kubwa sana na ujipate unatenda mambo ambayo hayafai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumwambia shetani, umeshindwa na umeshindwa na umeshindwa tangu miaka 2000 iliyopita, na damu ya Kristo Yesu ikaniokoa, ikanifungua, ikanisamehe, ikaniosha, ikanitakaza. Ninadumu, ninaishi, ninakaa katika imani kwa Mungu ambaye ameniita katika uzima, na ni uzima wa milele. Mahali Kristo alipo na mimi niwe mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuna Mungu ambaye ni msaidizi wetu na ana mpango mwema juu ya maisha yetu, na anataka tuwe mahali Kristo alipo, tuwe warithi pamoja na Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna jambo lingine lolote lile, sio mali ya dunia hii inaweza ikanizuia ikiwa nimelikumbatia neno la Mungu, ikiwa nimesimama vyema katika mwamba imara ndani ya Kristo Yesu, akiwa ngome na msaada wangu, hakuna kile kitakayoweza kunizuia nisifike mahali Bwana amekusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu upendo wake hauna kikomo, na mawazo ya Mungu hawezi yakachunguzika na mawazo ya mwanadamu. Mungu anakamilisha kabla hajaanza. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama mbingu na nchi hazijakuwa, yeye alikuwa, na chochote alichokitamka, neno lolote alilotamka linatenda sasa na Bwana vile ametenda. Kwa hivyo kama Mungu ametoa Kristo Yesu mwana kondoo afanyike dhabihu kwa ajili ya maovu yetu, ni kitu gani kitakayeweza kutuzuia tusiingie mahali Bwana anakusudia? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi na wewe tumenehemika sana, tumepewa msaada mkubwa sana, msaada ambaye hautaweza kupatikana hapa duniani, msaada ambaye hautaweza kupatikana kwa mtu yoyote ule, msaada hutaweza kupatikana Ulaya. Bwana asifiwe sana. Ni msaada unatoka juu mbinguni kwa Baba. Haleluya. Sababu Bwana ni yeye mwanzilishi wa kazi nzuri na kazi njema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na wakati nitaenda kumaliza, kuna neno nataka tusome ambaye iko katika kitabu cha Waefeso 1:11. Waefeso 1.
Waefeso 1 mstari wa 11. Ephesians chapter 1 verse 11 inasema, katika Kristo sisi nasi tumepata urithi tukiisha kuchaguliwa sawasawa na kusudi lake Mungu, yeye ambaye hufanya mambo yote kulingana na kusudi la mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Katika Kristo sisi tumepata urithi na kuchaguliwa sawasawa na kusudi la Mungu. Umeamini umechaguliwa? Sababu mara nyingi tunakaa ni kama hatu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kujua kwamba nimechaguliwa mimi na nilichaguliwa kutoka dunia, na dunia ina watu wengi sana. Hebu fikiria dunia ina watu wangapi siku ya leo? Na Bwana amekutoa na kukuleta katika kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yametuambia ni kusudi la Mungu. Kusudi langu mimi na kusudi lako, kusudi la kila mmoja wetu, tuweze kuwa mahali Kristo alipo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wokovu mara nyingi unasikika ni kama ni jambo tu la kawaida, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana. Ilimgharimu Mungu kumtoa mwanake wa pekee aje ateseke na sulubiwe ili aweze kuniokoa, aweze kunikomboa, aniweze kunitakaza kwa damu yake, nifanyike jinsi nilivyo mchana wa leo. Na leo hii ama tangu nilipokoka ninaishi kwa imani nikijua kwamba kuna Mungu ambaye anatuokoa kwenye shida na matatizo. Kuna Mungu anayeponya magonjwa na maumivu. Kuna Mungu ambaye anapenya njia, anapenyesha njia pasipo kuona njia. Kuna Mungu wakati unaona kumeshikana, lugha nyingine wanasema leo kumeshikana sana. Sijui kushikana inasema ni nini? Ina maana kwamba hakuna kitu kinafanyika kizuri. Bwana asifiwe sana. So wakati mambo unaona ni kama kwamba yameshikamana sana, hapo ndipo Mungu anajidhihirisha ili sifa zote ziweze kumrudia, sababu yeye ni Bwana. Tuweze kumtumaini Mungu, tukae kwa Bwana na tujue kwamba neno hili amelitoa ama tumepewa ili litupe mwongozo, likaweze kututokezea mahali Mungu anataka sisi tuwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, na tujue kwamba kila mmoja wetu ni mjenzi, na tunapojenga jengo hii, mimi ni mjenzi, jengo linalojenga ni hekalu takatifu ambaye ni makao makuu ya Roho Mtakatifu wa Bwana, akiwa ni mshauri na mwalimu na kiongozi wangu. Na kama ni mshauri wangu Roho Mtakatifu wa Bwana, jengo hili nitalijenga namna gani? Kuna ushauri, na ushauri unayetoka kwa nani? Kwa Mungu, na unatoka kwa Mungu kwa kupitia neno lake. Jengo hili Bwana anataka liwe namna gani? Bwana wetu asifiwe sana. Ningetaka tushangilie Yesu na makofi mazuri wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Makofi, makofi mazuri. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni jengo na Kristo anatujenga kupitia kwa neno lake, kupitia kwa Roho Mtakatifu tunaimarishwa. Mara nyingi imekuwa ni shida ya kwamba mara tu unapookoka au ni kana kwamba umekwisha, umefika mwisho, mradi tu unasema Bwana asifiwe, haitoshi. Lakini sisi Mungu anatujenga. Yeye ndiye mjenzi mkubwa, aliumba mbingu na nchi na vyote ambavyo vimo, yeye ndiye mjenzi. Msingi wa dunia hii anajua vyema. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Alikuumba wewe na mimi. Kuna warefu, kuna weupe, kuna wale ambao wamenenepa, kuna wale ambao ni webamba. Mungu ameumba watu wa tabaka mbalimbali. Na kwa hivyo tunashukuru ya kwamba tuweze kumjua huyu Mungu wetu vilivyo na tumpende vilivyo. Mwisho wa mambo yote ambao mhubiri ametupa ni ya kwamba kuna muji ambao tunaenda. Zama zile tulikuwa tunaimba neturadhie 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 kwa Yesu, tunaenda kumuona, neturadhie kumuona. Tunaenda bits and pieces.
Days are going, zinapita, miaka zinapita, lakini tunaenda, kuna mahali tunaenda. Na ndiposa wanasema barabara sio kama dhahabu ya dunia hii. Ndio kwa sababu wakora na wezi hawataingia pale, kwa maana watafanya barabara zetu ziwe na potholes, wataanza kuzichimba. Kwa hivyo hawataingia pale. Tuna milango ambazo ni za ajabu za lulu. Kuna New Jerusalem is waiting for us. Asema amen. Wakati Yesu alikufa dakika mbili tu alifufuka, na Biblia yangu inaniambia katika Mathayo 27 ya kwamba wale waliokufa wakina Ibrahimu na wote waliokufa, mioyo yao ilikuwa hapo chini in Hades, makaburi ya huko chini. Lakini Yesu alipofufuka, sijui Biblia yangu ndio inasema hivyo, sijui kama yako inasema hivyo. Alipofufuka, wale waliokufa wao pia waliinuka, na Biblia yangu inasema walionekana wakitembea Yerusalemu. Enda ukatafute. Walionekana. Siku hizo tatu Yesu alikuwa kaburini, alikuwa anafungua wafu katika Kristo, wale watu, na alileta kitu kipya. Kile ambacho alileta ni hii ya kwamba kuna mahali tunaenda tukingoja akirudi, na mahali hapo panaitwa nini? Paradiso. Alivumbua kitu kipya. Initially it was not there. Mioyo ya watu ambao walitembea na Mungu ilikuwa bado pale chini, lakini alipofufuka wale walionekana, pengine Mama Nyango alionekana, pengine Mama Nyaguthia alionekana. Biblia yangu inasema walionekana wakiwa wanatembea Jerusalemu. That is a history that cannot be erased. Historia ambayo haiwezi kufutika. Walionekana vile walienda, sijui, Biblia imenyamaza, lakini Biblia inasema waliokufa katika Kristo walifufuka na walionekana wakitembea majestically pale Jerusalem. Can somebody say amen? Bwana asifiwe. Tuko katika Yesu ambao ni kwa muda tu. Zamani tulikuwa tunaimba hata nikifa nitatawala tena. Nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, nitatawala tena. Na siku yaja baada ya sisi kwenda pale miaka 1000 tutarudi na Yesu, and we will tawala na yeye. Tutatawala tena na nani? Na Yesu. Shetani atakuwa ameshikwa korokoroni. Shetani atakuwa amewekwa mahali, hakutakuwa na pepo ya ukimwi, hakutakuwa na pepo ya malaria, hakuna pepo ya kuhara ovyo ovyo. Listen, atakuwa ameshikwa, amewekwa wapi? Korokoroni. Tutatawala na Yesu. Mimi nadhani Yesu atakuwa ananiuliza, unaonaje tufanye nini hapa? Ninamwambia Bwana, unajua vyema, niongoze, nitafanya. Bwana wetu asifiwe. Tutatawala pamoja na nani? Na Yesu. Kuna mahali tunaenda. These are not just mere words. Haya sio maneno tu ya kaka Sungura na Mzee Kobe. Hii sio maneno ya Abunuwasi.
These are not illusions, imaginary things. These are reality. Ya kwamba kuna mji New Jerusalem. Mwambie mwenzako New Jerusalem. New Jerusalem. Wacha hii Jerusalem ambayo iko hapa saa hii wanapigwa na Iran. Hiyo Jerusalem hata mapepo 15 hawawezi kuipiga, kwa maana watashikwa, watawekwa korokoroni. Hakutakuwa na shida. Mimi sijui tutaendaje hapa, sijui kama tutatumia magari, mimi sijui, ama watatuambia tuna fly. Woo, tumefika. Woo, sijui. The Bible is quiet, but the truth of the matter is this. Kuna mahali tunaenda. Tamani ujijenge. Mambo ya dunia hii yanapita. Hao wangwana walikuwa matajiri. Mzee Mathu na mama, these were rich people. Very rich. Nakumbuka hata siku moja alikuwa anataka magari kadhaa. Ananiambia, kwa maana unaenda huko, hebu angalia magari aina hii. Hata nikastuka. Sasa ninaenda kuangalia haya magari yanabeba maji makubwa makubwa, ninauliza, na nikaona utaratibu ya kufuata ilikuwa just too much, na hata ikiingia hapa ni kitu kingine. Lakini pengine siku hizi hata pengine Japan ni rahisi, kwa maana mambo yameenda technology. Sikia, vitu vya dunia hii vinapita. Ndugu dada, kwama kwa Yesu. Haya ambayo yanaonekana ni murwa, ni matamu, mazuri, yanapendeza, na ama unasifiwa ya kwamba wewe ni mtu si kidogo, haya yatapita. Kuna dunia ambao tunaenda na hapo tutakaa milele na milele na milele. Nilienda university, nimewaambia, nikawauliza nyinyi ni watu wa university, muniambie hesabu ya milele na milele ni miaka ngapi? Si mnasema mna common madielas, mnajua mambo sana. Akili ni nyinyi ni geniuses. Solution ya milele na milele ni miaka ngapi? Walisimama wakinipigia makofi, kwa maana hakuna kompyuta, hakuna mtu anaweza kujua milele na milele. Bwana asifiwe. Ndugu, usione haya kusema Yesu ni Bwana. Dada, usione haya kusema Yesu ni Bwana. Tungependa atujenge, tuimarike, tukae ndani yake, tukingoja siku ile ambao tutaenda kuonana na yeye. Yesu atarudi na atarudi, waliokufa watafufuka, nasi wale ambao tutakuwako kwa kufunga na kufungua hii mwili ambao una dance mbele ya mira bila music itabaki hapa, haiendi mbinguni. Hii mwili hata uipende namna gani, unaisugua, sio mbaya, lakini mwili huu isije ikasimama mbele yako na Mungu wako. Wevaa, wacha uwe presentable, there's nothing wrong, lakini isiwe ni kikwazo. Mara nyingi unafanya vile inavyokuambia. Ikikwambia kula ngwashe 10, unakula. Na mwili inaweza kukuongoza vibaya. Kataa mwili, sikia Mungu anasema nini, kwa maana tutaiacha hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeshukuru mchungaji Joseph Mathu pamoja na mama na jamii. Nimesema asante sana, pamoja na kijana wetu. Nimesema kijana wetu atatuletea mbuzi siku ingine, kwa maana tulimlea huyu binti sana.
Lakini karibu sana. Yeah, we are part and parcel of this family. Hebu sote na tusimame tafadhali.
Asante. Neno lake Bwana, tunaomba Bwana. Asante, asante watumishi wa Mungu, neno lake Bwana tumelisikia. Tunaomba Bwana alibariki.
Asante, hizo ni wimbo zetu za asante kwa shukuru. Amen. Mungu wetu awabariki sana. Ninataka kufanya hivi, nataka tuombee taifa letu. Janga hili la mvua imeleta a lot of havoc. Hebu tuombee tu na hatimaye naamini Bwana atatuongoza. Tuinamishe vichwa vyetu tafadhali. Baba Mwenyezi, tunasema ni asante. Asante, tuliomba ya kwamba utupe mvua na imekuja, e Mfalme, tunakushukuru. Ila madhara ambayo yapo Bwana, unaweza kutusaidia e Mfalme, sana sana wajoli wako, watu wako ambao wanakutegemea, washike mkono, uwe pamoja nao wiki hii, walinde, wadumishe e Mfalme, wasipate janga kama hili tena. E Mfalme, wafikishe manyumbani kwao hata wakitoka kazini vyema. Popote jamii wao wapo, e Bwana, ukawafunike Bwana, uwe baraka kwa watu wako. Tunakushukuru kwa neno lako, mjoli wako pamoja na jamii yake Bwana, watakapoondoka, e Mfalme, ukawasaidie. Tumepata hilo himizo ya kwamba tunastahili kujengwa kwa sababu tuna mtazamo wa kuingia katika ule ufalme. Utukufu na sifa ni zako, kwa jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Tumeomba ulindwe, wewe unasema na iwe hivyo. Sema amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Asante, tumpigie baba yetu askofu kwa makofi mazuri sana. Thank you so much.